Assalamu alaikum. Kabla hatujaanza, mtu yote mwenye ako na shida ya figo, na hii video nimetoa especially kwa wale watu tuko Gulf. Gulf kuna upepo wa figo na kuna upepo ya saratani. Na saa hii tunaongea, kuna mtu tuko hapa kwa nyumba kwetu amekatwa matiti mawili kwa sababu ya shida ya saratani. Kwa hivyo kama huko huku Uarabuni, jaribu kuangalia afya yako na ujue kuna mashida mengi na mimi nazipatanga na ninajua kitu ninakwambia. Na kabla hatujaendelea na hii video, nenda usubscribe my YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema. Juu mimi kwa DM sijibingi mtu, na hapa kwa TikTok nimezima comment section. Kwa hivyo njia ya wewe kuniona tu na kuongeleshana na mimi, enda kwa YouTube channel, tutaongea hapo kwa comment. Na pia namba yangu iko kwa bio, ukitaka kuja WhatsApp mimi nalipangwa na tusikuje kusumbuana. Kwa hivyo wewe ndio utachoose, usikize full video, usaidike, ama unipate kwa YouTube, uniulize swali yoyote hapo kwa comment section, nitakujibu. Hii inaitwa Arabic gum, ziko Kenya, miti ziko tapakaa kila mahali, ni kimti kinatoanga gum na hiyo gum yake inaosha figo, inakufanya ni anti-aging, una look young and beautiful na unachanganyanga kwa mafuta venye niliwaonyesha ile siku. Kunywa asubuhi ukiwa empty stomach, kakijiko kale kadogo, utakuja kuniambia na usiku ukienda kulala. Baada ya mwezi mmoja kuja uniambie matokeo. Jipige picha before na after. Kidini zako zinakuwa safi kama nyota. Tuingie kwa parsley leaf ama magdunas, na niliwaambia kama uko na dania iko sawa, inafanya kazi vizuri. Hata mbegu za dania inafanya kazi vizuri. Usiumwe na figo. Make sure unajiangalia infection. Usikuwe na wewe uko na infection kaswende ingonyoria, alafu ipandishe hiyo uchafu kwa kidney, hiyo itakuwa vibaya. Alafu mkuwe mnakojoa mara kwa mara na kunywa maji ya kutosha. After 2 hours kunywa glasi moja ya maji, nenda ukojoe, kidney zako zitakuwa safi. Chukua bagdunazi yako ama parsley yako, osha vizuri, iweke kwa jug, usichemshe, iweke kwa jug, chukua maji moto, mimina maji moto. After 30 minutes kunywa venye utakavyo, ukitaka mara 10, mara 7 per day. Inaosha mbovu wa mkojo, inaosha, ina detox mwili yote, na hii ndio number 1 kwa kuosha figo. Warabu wanatumia, millionaire wanatumia, billionaire wanatumianga hii, si ndio tunawatengenezeanga. Je, wewe mwenye unakunywa busaa, pombe, yani unakula vibaya, si unaona hata wewe unahitaji kuosha damu yako mara moja kwa wiki, unaweza ukatumia kwa wiki mzima, halafu ukapumzika. Ukitaka daily kutumia kama chai, ni uwezo wako. Kunywa asubuhi ukiwa empty stomach ndio uoshe figo. Dawa zangu za kuosha figo ndio hizo. Usisahau kwenda kusubscribe my YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema. Tubarikiwe.